Juzi Tanasha Donna Oketch alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, alikuwa akizungumza pamoja na mashabiki zake, lakini vile vile aliweza kutoa time kwa mashabiki kuweza kumuuliza kichochote kile ambacho ulikuwa unajisikia kuuliza kwa Tanasha Donna Oketch, basi alikuwa anakujibu kwa vile ambavyo alikuwa anaelewa yeye, au sio? Ulikuwa bwana, mtu hapaswi kumpangia majibu mtu. Kwa hiyo mtu yoyote akiuliza anajibiwa kutokana na swali lilivyoulizwa. Sasa watu ni wengi sana ambao waliuliza, lakini kitu kikubwa ambacho Tanasha Donna Oketch leo onekana kutusanua ni kwamba kipindi yupo live kuna matatizo tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanajitokeza, au sio? Au yalijitokeza, na kikubwa zaidi ni kwamba ameposti ujumbe mrefu sana, lakini yote na yote anaomba msamaha kwa yule ambaye alimkwaza, lakini vile vile anaomba msamaha kwa sababu ya tatizo hili ambalo naenda kukusomea sasa hivi aliyoliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Tunajua kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch ni muungwana kweli kweli, ndio maana ameona asikae kimya kwa sababu kuna mashabiki baadhi ambao aliwauzi, kwa hiyo ni lazima kuja kuomba msamaha na nini na vitu kama vile, au sio? Kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yake hapo hivi kama ambavyo unaiona, alafu pale chini akaandika kwamba asanteni sana kwa kuungana na mimi kwenye live yangu ambayo nilikuwepo. Asanteni sana kwa mapenzi yenu yasiyokuwa na kifani, lakini vile vile niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa lile tatizo ambalo lilitokea la kimtandao, au sio? Akaweza kusema kwamba aliconnect mpaka 4G lakini bado ilikuwa tatizo halitaki kuisha. Yani kwenye simu yake pale kwenye sehemu ya mtandao aliconnect mpaka 4G lakini tatizo likaendelea kuwepo. Manake inaonekana ni kwamba kipindi anaanza kuzungumza na mashabiki wake simu yake alikuwa ameconnect 3G, au sio? Lakini baadaye alipoona kwamba kuna tatizo la kimtandao akabidi aconnect mpaka 4G lakini bado tatizo halikupata solution. Akaendelea kwa kusema kwamba lakini vile vile kulikuwepo na tatizo la sauti, yani sauti of course ukisikiliza zile live yake, nimekwisha kukuletea vipande tofauti tofauti vya live alipokuwa akizungumza. Utasikia kuna sehemu alikuwa anakwama kwama sana, yani sauti unakuta haitoki, yani kati yake pamoja na yule mtu ambaye alikuwa anazungumza naye live unakuta ile sauti zilikuwa zinapishana pishana. So anasema kwamba pia kulikuwa na tatizo la sauti, vile vile kulikuwa na tatizo la kuconnect au la kuunganisha marafiki zangu ambao walipaswa kwenda na mimi live, au sio? Kama tulivyoona alimuunganisha Eric Omondi, akamuunganisha Jacqueline Wolper, akamuunganisha Wellington na wengine kadha wa kadha, Chok na watu wengine. Sasa anasema pia kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanatakiwa Tanasha Donna Oketch kuzungumza nao live, lakini kutokana na tatizo la kuconnect au tatizo la kuunganisha ilikuwa ni ngumu sana, na hisi ni kwa sababu ya mtandao. Sasa akadai kwamba sijajua mpaka sasa hivi hili tatizo lilitokea ni kwa sababu ya simu yangu au ni sababu ya Instagram yenyewe. Yaani hilo tatizo ambalo lilimtokea mwanadada Tanasha Donna Oketch ilikuwa ni kwa sababu ya simu yake au ilikuwa ni sababu ya Instagram yenyewe. Akaendelea kusema kwamba mtu yoyote ambaye anajua kwa nini hiki kilitokea basi akomenti hapo chini na mimi nitaangalia. Akasema kwamba asante sana, anasema kwamba shukrani zangu nyingi ziende, akamtaja pale Eric Omondi, akamtaja Wolper, akamtaja pia Chok, au sio, na watu wengine kadha wa kadha. Ndo kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch amekiandika, lakini vile vile pale mwisho akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba msisahau kwamba wiki ijayo pia nitakuwa live. Maana yake ni kwamba wiki ijayo Tanasha Donna Oketch atakuwa pia live. Kwa hiyo akaahidi kwamba basi endeleeni kusubiria surprise nyingi kutoka kwangu. Unaona kwamba endeleeni kusubiria surprise nyingi kutoka kwangu. Namuona hapa Jacqueline Wolper ndo wa kwanza kucomment akasema kwamba see you soon baby. Tanasha Donna akaja akacomment na kujibu kwamba can't wait, au sio? Wolper stylish can't wait. Maana inavyoonekana ni kwamba Wolper pamoja na Tanasha Donna Oketch mapenzi yao yanazidi kunoga kila itwa leo. Sasa baada ya kusema vile, na comment za watu zilikuwa ni nyingi sana na nyingi hapa naona mashabiki wale wa timu pinzani. Si unajua tena Tanasha Donna Oketch ana wale wapinzani wale ambao ni timu Hamisa, timu Zari, Timu nani? Timu Wema. Hawa hapa hivi wote ni wapinzani wa Tanasha Donna Oketch. So wakaja pale na kuanza kudropisha komenti zao. Wapo ambao wamesema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch anaonekana kulalamika kwamba oh, mtandao sijui ni nini, lakini ilikuwa ni sababu ya simu. Na inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch maybe ile simu ambayo ni ya iPhone 11 ambayo watu wengi walionekana kuipigia kelele kwamba Tanasha Donna Oketch inabidi aiache, au sio? Yani Watanzania bwana, yani watu wengi walijiingiza kwenye lile sakata la Tanasha Donna Oketch kuachana na mpenzi wake ambaye ni Diamond na kusema kwamba anatakiwa asiondoke na kichochote kile. Ndio maana gari aliacha, simu pia nasikia aliacha. Kwa sasa hivi anatumia simu ambayo unakuta hata connect hapo hivi inakuwa ni shida kweli kweli. Jamani, si maneno yangu, ni maneno ya watu ambao wamecomment hapo hivi. Sana mimi nimeona okay, ngoja nimsogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online ili naye aweze kusanuka, aweze kudondosha komenti yake kwamba je, unahisi ni kweli kabisa kwamba simu ambayo alikuwa anitumia Tanasha Donna Oketch haina kiwango mpaka kuwepo na matatizo kama yale? Kwa sababu ukiangalia ni kweli kulikuwa na connection problem, yani kulikuwa na tatizo la kuunganisha kati ya wale mashabiki ambao walikuwa live vile vile na yeye pia. Kwa hiyo unakuta watu wengi walikuwa wamsikii vizuri, walikuwa wamuoni vizuri, lakini yote na yote live ilikuwa poa. Alizungumza mambo mengi na mimi nimekwisha kukusanua, lakini kikubwa ambacho mashabiki walibidi disappointed ni Tanasha Donna Oketch kuacha kuzungumzia kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz. Unajua watu wengi walienda pale kwa sababu ya kutaka kusikia Tanasha Donna Oketch atazungumza nini kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lake na Diamond, au sio? Yani ndio kitu kikubwa ambacho watu walitarajia baada tu ya kusikia kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa live usiku. So watu wengi sana walimiminika pale. Kipindi tu ameingia live watu walikuwa ni wengi mno. Lakini kama baada ya dakika 5 hivi ameongeongea pale, akaja akasema kwamba jamani, naona watu hapa mnataka niongee kuhusiana na mapenzi yangu, kuhusiana na mapenzi yangu yaliyopita au mahusiano yangu yaliyopita. Akasema kwamba mimi tu niwaambie kitu kimoja kwamba niko hapa kuzungumzia kuhusiana na biashara yangu ya muziki, kuhusiana na maendeleo yangu ya kimuziki na nini na vitu kama vile, lakini siko hapa kuzungumzia kuhusiana na mapenzi, au sio? Ndio kitu ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch alikisema. So akasema kwamba labda itakuwa ni wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana hayupo tayari kuzungumzia kuhusiana na issue ya mapenzi. Vile vile tuliona Diamond Platnumz naye alienda live, alikataa pia kuzungumzia issue ya mapenzi kwa sababu alisema kwamba hiyo issue imekaa ni kifamilia zaidi, au sio? Kwa hiyo watazungumza wanafamilia na sio kuzungumza Diamond na mashabiki. Ni kitu ambacho watu wengi walibidi disappointed sana, na mimi baada ya pale niliona kwamba watu wengi wameanza kutoka. Yaani walitoka ni kutoka kwenye 6,000, baada kama dakika 5 tu hivi nikaona watu wamefika 3,000, wamefika 2,000, buku ndo wakaanza tena kupanda. Kwa hiyo watu wengi walibidi disappointed kwamba kumbe hamna tena cha maana na nini, so unajua vile. So alizungumza na watu wengi vile vile, Wolper, Choku na nini na vitu kama vile. So uona maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ametumia ungwana by the way, kwa sababu ameona ya kuna watu ambao niliwaudhi kwa namna moja au nyingine, kuja alafu kukuta connection haiko vile na nini, so akaona sio kitu, sio kesi, akija kuomba msamaha na wale wa kumsamehe wameshamsamehe. Kwa wewe ambaye kidogo roho yako ni ngumu kusamehe, basi endelea kukaa na roho yako ngumu kusamehe. Binafsi nimeshamsamehe, lakini pia kwa wewe pia ambaye ulienda live na hisi natumaini umeshamsamehe pia. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi kadha wa kadha. Jamani, nadhani sote tumeshajibiana kwa wale ambao walikuwa wanalalamika kwa nini Together unapiga sana dakika 10, content zako ni za dakika 10. Ni kwa sababu jamani, kuna comment nyingi sana za watu, nataka niwe nawasomea pia, mnasikiliza maoni tofauti tofauti ya watu, mnasikiliza ya mawazo mbalimbali, watu wanasemaje na nini na vitu kama vile. Si kila mara tunanisikiliza mimi mimi mimi, no, takiwa pia usikilize na watu wengine, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.